اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea pale pale katika kauli ya al-Imamu Saadi, akazungumzia kuhusu ule undugu wa waaminifu baina yao, mahaba, mapenzi na ule urafiki baina yao umesimamia kwenye nini? Kwenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na al-Imamu al-Baghawi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake ambayo ni Maalimu Tanzil anasema ya kuwa waaminifu wa kike na waaminifu wa kiume wote ni wandugu kwenye jambo gani? Fi din, kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watifaqi alkalima, na pia vile vile kuwafikiana kalima yao iwe ni moja, bi maana neno lao liwe ni moja, wawe kwenye umoja, walauni, na pia vile vile na katika kusaidizana, wanusra, na katika kunusuriana. Na pia vile vile al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala naye pia katika tafsiri yake akasema ya kuwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ambapo alipozungumzia walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata al-aya, mpaka mwisho wa aya. Akasema ya kuwa kwenye hii aya kuna mambo manne. Akasema almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza ni pale ambapo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, ayu akasema kwamba qulubuhum muttahida, nafsi zao au nyoyo zao zimeshikamana, ni kitu kimoja, zipo kwenye umoja. Fi tawadi watahabi wataatuf, katika mapenzi kupendana baina yao na katika kuhurumiana baina yao. Hawa ni waaminifu. Kwa hiyo hii inakuja kuthibitisha kuwa waaminifu wanasimamia hapo, lakini kusimamia kwenye mapenzi yao katika kuhurumiana hakuwakatazi wao kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Leo kuna watu ambao wanakuja kutetea watu wa bid'a ya kusema ya kuwa tuwe na huruma tu, sijui tudhaniane kheri. Ni hakuna dhana, hakuna mtu ambaye anajengea hukumu kwenye dhana. Hakuna ambaye mtu atakuja kukataza jambo isipokuwa ameshakuwa na uhakika kuwa unalifanya bila ya shaka. Anakuja kutahadharisha jambo aishakuwa na uhakika kuwa unafanya nini, unalifanya. Sawa. Kwa hiyo usitaki kuleta hoja ya kuwa yale mapenzi yaliyopo baina yetu na ule huruma uliopo baina yetu ndio kiziwizi cha sisi kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hapana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia ya kuwa waaminifu wa kiume na waaminifu wa kike wote wao kwa wao wana mapenzi baina yao, wanapendana, ni vipenzi, hawa ni vipenzi kwa hawa, wanapendana, waaminifu. Sawa. Na baada ya kuzungumza kuwa hawa waaminifu wanakutania kwenye mapenzi na kuhurumiana, akasema aje? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Dalili tosha ya kuwa kuhurumiana kwetu, kupendana kwetu isiwi kiziwizi cha sisi kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo hata kama nakupenda nitakukataza ukifanya jambo baya, hata kama nakuhurumia ukifanya jambo baya nitakukataza. Na ukikaidika, kama uko mtu ambaye uko na athari kwenye jamii, utakemewa na utatahadharishwa kwa watu ili usije ukapoteza watu. Hili ni jambo ambalo lazima liwe bila ya shaka, ameyathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أمان للفرد والمجتمع من عذاب الله. Na kuamrisha mema na kukataza mabaya ni salama na amani kwa mtu na kwa jamii kwa ujumla, kwa kila mtu na jamii yote kwa ujumla, min adhabillah, kutokana na adhabu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio salama yako we ya kusalimika kutokana na adhabu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Izzati wal Jalal anasema katika suratu Hud aya 117, anasema wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kuwa na hakuwa Mola wako ni mwenye kuwaangamiza watu fulani au kuangamiza mji au kijiji fulani kutokana na makosa ambayo walioyafanya, hali ya kuwa Watu wa hicho kijiji au watu wa sehemu hiyo ni muslihun. Wanafanyeje? Almuslihuna ni watu gani? Katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wale ambao wanakuja kusahihisha makosa ambayo watu wanafanya nini, wanayafanya, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuangamiza watu ambao wamefanya makosa, lakini ndani yake kuna watu ambao wanakemea yale nini, yale makosa. Maadamu kuna wale ambao hawanyamanzii yale makosa, wanayakemea yale makosa, basi hawa watu wamesalimika kutokana na adhabu ya nani? Adhabu ya Allah. Kwa hiyo ikiwa kwamba watu wataacha kukemea makosa ambayo yanafanyika, wakaacha kukemea ubaya ambao watu wanaufanya kwenye jamii leo, adhabu ya Allah itatusibu wala haitotusibu? Itatusibu bila shaka. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadili yale ambayo yanapatikana kwa watu mpaka pale ambapo atakapobadili yaliyopo ndani ya nini, ya nafsi zao. Tusitengeneze nafsi. Kwa hiyo sisi ambao tunakuja kuwazindua watu, kuwakemea watu katika bid'a ambazo wanazozifanya, tusionekani wabaya. Tukinyamaza sisi wote, adhabu ya Allah itatusibu. Adhabu ya Allah itatusibu, tusionekani wabaya. Na hata kama jamii nzima itaendelea kutuona tuko wageni, hatuna shaka tuko na faraja kwenye ile bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa kana as-sahabatu radiyallahu anhum yad'una an-nasa ila al-khairi wa yuhadhdhirunahum min ash-sharr. Na maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walikuwa wanawalingania watu kuweza kuifanya kheri, waweze kuiendea kheri, waitekeleze, na wanawatahadharisha kutokana na nini? Na shari. Wayamurunahum bilma'rufi wayanhaunahum 'anil munkar, na walikuwa wakiwaamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Tuje kuitazama hadithi ambayo ni ya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Muadh ibn Jabal. Anatuelezea hilo Yazid ibn Amira, ambaye huyu ni mmoja katika wanafunzi watu ambao walilazimiana na kuichukua elimu na kuipokea dini kutoka kwa nani? Kwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Anasema ya kuwa kana la yajlisu majlisan lidhikri, ya kwamba Muadh ibn Jabal, huyu ni sahaba wa Mtume, alikuwa hakai kwenye kikao chochote kile cha dhikri, kikao cha elimu kama jinsi tunavyokaa hapa. Bi maana yeye akija kukaa kwenye majlis kama hii alikuwa hakai, sawa. Hina yajlis, pindi ambapo anapokaa, illa qala, isipokuwa anasema maneno Allahu hakamun qistun, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni hakimu. Allah ni hakimu kwenye mambo yake, ni hakimu aliyekuwa, yani bi maana muadilifu kwenye hukumu yake, Rabbul Izzati wal Jalal. Haya ni maneno ambayo Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alikuwa hakai kwenye kikao isipokuwa anayazungumza. Ule wakati anakaa anayasema haya maneno, Allahu hakamun qistun, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hakimu, anayahukumu mambo yake vyema kwa uadilifu, Rabbul Izzati wal Jalal. Kisha akasema halakal murtabun, wamehiliki watu gani? Almurtabun. Baadhi ya ahlul ilm wakasema almurtabuna, kama Sheikh Fauzan anasema humul munafiqun, wanafiq. Na wengine katika ahlul ilm wakasema ya kuwa ni wale ambao almurtabu alladhi la yathbut, ni yule ambaye asiyothibiti, yani bi maana asiyekuwa na msimamo. Yule mtu ambaye asiyekuwa na nini? Na msimamo, huyo ameangamia. Halaka almurtabun, wale watu ambao wasiokuwa na msimamo, wasiothibiti kwenye msimamo mmoja, hao watu wamefanyeje? Wameangamia. Haya ni maneno ya sahaba wa Mtume Muadh ibn Jabal. Leo hao watu ambao wenye wanakuwa wanakwepa kwepa, leo mara umuone na maibadhi, mara umuone na masufi, mara umuone na watu gani. Wewe ukisema kuwa huyu mtu ameangamia huyu, watasema eti umewatukana, watasema eti wewe uko mkosefu wa adabu. Sasa mimi niko mkosefu wa adabu, mimi sio ya kwangu, ni sahaba wa Mtume amezungumza. Na Waarabu wameshasema marakiba farasaini shaqqa nisfaini, mwenye kupanda farasi wawili hugawanyika au huchanika mara ngapi? Mara mbili, mguu mmoja huku mwingine huku. Zikitofautiana barabara, na wewe pia unachanika mara ngapi?
Mara mbili. Kwa hiyo ukiwa mtu usiyekuwa na msimamo, basi ujue pindi ambapo watu wa haki watasimama, lazima mishale yao itakugonga tu, na ikikugonga si ni lazima utaumia, na ukiumia si lazima kuna kasauti katatoka. Tumeelewana? Hakadha. Kumbe sauti ya mgonjwa anapopiga kelele pindi daktari yuko anamtibu haimshtui nani? Daktari. Tumeelewana? Haimshtui daktari, bali anajua ndio tiba inaingia. Tumeelewana vizuri? Hakadha. Faqala Muadh ibn Jabal yawman, siku moja Muadh ibn Jabal akasema, kwa sababu hii ilikuwa ni ada yake, kila anapokaa kwenye majlis anasema yale maneno ya kuwa Allah ni hakimu na ni mwadilifu, na pia vile vile wameangamia wale ambao ni wenye kukosa msimamo, hawana msimamo. Tayib, kisha sasa siku moja baada ya kuyasema hayo maneno akawa ameongeza maneno mengine akasema ya kuwa inna min waraikum fitanan, hakika nyuma yenu nini? Kuna nini? Kuna fitna ambazo zitakuja. Sawa? Akasema jambo la kwanza, yakthuru fiha almal, zama hizo mali zitakuwa nyingi, mali zitakithiri. Sawa? Na watu pia vile vile watakuwa ni wenye kujishughulisha na kutafuta mali. Haumwambii kitu, yuko tayari kuivua dini yake, yuko tayari kuivua heshima yake kwa sababu ya nini? Ya mali. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika maneno yake, inna likulli ummatin fitna, kila umma upo na fitna, wa fitnatu ummati almalu, na fitna ya ummati wangu ni nini? Ni mali. Wa yuftahu fiha alquranu, na Qur'an zama hizo Allah subhanahu wa ta'ala ataifungua kwa watu, yani bimaana utakutana rika zote, kama jinsi alivyosema ya kuwa hatta ya'khudhahu almu'min walmunafiq, mpaka ambapo Qur'ani itahifadhiwa na mwaminifu na munafiki atahifadhi Qur'ani, warajul walmar'a, na mwanamke na mwanamume wote Qur'ani watakuwa nayo masha Allah. Lakini hawa watoto zetu wa kike na wenyewe wameanza kuhifadhi Qur'ani, wanaanza kuwapeleka kwenye mambo ya hovyo. Sawa, mimi nilikuwa kule, kuna mambo ambayo tulikuwa tunafanya ni mambo ya misabakati ya kuwaweka wanawake mbele ya wanaume kusoma Qur'ani. Hal hadha jaiz? Mtoto mwanamke anakwenda kusoma, mtu asoma Qur'ani ni lazima, la budda an yujawida tilawatahu, lazima ajawid, apendezeshe kisomo chake. Sasa wewe kuwapeleka watoto wanawake mbele ya watoto wa kiume kusoma Qur'ani, unatengeneza kitu gani? Mimi nimeshiriki misabakati miaka ya nyuma huko, tulikuwa tunashiriki misabakati. Kuna wakati tulikuwa tunafika, kuna vijana ambao tulikuwa tunakwenda nao kusikiliza musabaka markazi, lengo lao ni kwenda kusikiliza wanawake. Mwanamke akipita pale mbele kusoma, unasikia hiyo sauti mzee. Da. Jina lake, na anaanza kuuliza jina, anaanza kuuliza anaishi wapi. Unaona? Anaitwa Aisha, anaishi wapi? Anaishi sehemu fulani. Naweza nikapata namba yake ya simu. Ufisadi umeanzia hapo. Sisi tu tunafanya jambo tunaona kuwa ni heri. Ndiyo jambo la kufanya musabaka limejuzishwa, maulama wamefanya qiyas kupitia baadhi ya adilla likapasishwa jambo la musabaka, si ndio? Lakini sasa tulifanye, maadamu ni jambo la dini, tulifanye kwa kufuata misingi ya nini? Ya dini. Sio kuchukua watoto wanawake mnawatia mbele ya wanaume kusoma Qur'ani, si fitna hii? Sawa? Kuchukua watoto wanawake mnawachanga na wanamume, si fitna hii? Wengine mpaka wanapiga picha na wanawake, wanaposti tena kwenye mitandao, dai mzima, huna hata aibu, huna haya, piga picha na wanawake. Ni dada zako. Mpaka hata mwingine hapa na yetu tulimuona hapa juzi juzi, na ni kupiga picha na wanawake. Piga picha na mademu, alafu wanaweka kwenye mitandao. Yaani majanga. Mazawadi, mtoto mwanamke anasimama mbele ya wanaume anampelekea shehe zawadi mbele ya wanaume, anafika anamkabidhi, alafu anasimama pale anasubiri wapige picha, anampa zawadi shehe. Ili unaweza kaenda kulifanya kwa dai wa kisalafi, mtu amesimama kwenye sunna. Hawawezi kwa sababu wanajua huyu amesimama kwenye haki. Na ndio maana wakati anakuja mtu wa sunna wataogopa kwenda kuyafanya hayo kwa sababu wanajua huyu ni mtu mwenye kwenye msimamo. Lakini wakishajua kama misimamo yako ni ya kupakana pakana mafuta, wataogopa kufanyia hayo, watakupokea wanawake, watakusogelea, watapiga picha na wewe ni. Lakini kama uko mtu ambaye amesimama kwenye sunna, lazima watasikia uoga, huyu hapana, hapana kidogo. Kumbe kuna vitu vingine inabidi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo mambo ya musabakati wajitahidi wafate sheria ya dini, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulijitahidi kukosoa, lakini tukaonekana ya kuwa sisi ni masalafi, tunakosoa sana. Allah tuongoze.
Amin.
Wasaghiru walkabir, na mtoto mdogo na mkubwa wote utawakuta watu wazima na watoto wadogo nao pia wamehifadhi Qur'ani. Wal abdu wal hurru, na mtumwa na aliyekuwa huru wote utawakuta wamehifadhi Qur'ani. Kisha Muadh ibn Jabal akasema fayushiku qailun an yaqul ma linnasi la yatba'uni wa qad qara'tu alquran. Bimaana na mtu kwenye nafsi yake atatamani hata kusema, kuambia watu kusema kwa nini watu hawanifuati? Yaani maana ndani ya nafsi yake atakuwa atahisi ule unyonge, amesoma Qur'an kisha sema kwa nini watu hawanifuati na hali ya kuwa mimi nimesoma Qur'an? Bimaana nimewasomea Qur'ani, nimewalingania kuhusu Qur'ani, lakini hawafanyi nini? Hawanifuati. Kwa hiyo mtu ataingiliwa na shaitani. Sawa? Ma hum bimuttabi'iyya hatta abtadi'a lahum ghayrahu, hawatokuwa wenye kunifuata hawa watu mpaka nilete kitu kingine, nilete bid'a, kitu kingine ambacho ni tofauti na Qur'an. Ndio watu watafanya nini? Watanifuata. Leo sasa imefikia mtu anasoma dini ili ajifaharishe kwa watu, anasoma dini litalabi shuhura, kwa kutafuta umaarufu, kwa kutafuta kupendwa na watu. Na ndio maana watu wa bid'a wakaitwa ahlul ahwai, watu wa matamanivu, kwa sababu wanatanguliza sana matamanivu yao kwenye haki, kwenye dini ya Allah. Sawa, mtu amesoma Qur'ani anaona watu wamfuati. Sasa kwa hiyo hapa inabidi nilete kitu kipya ili watu waweze kufanya nini? Waweze kunifuata. Na wengine wanakhalifu haki ili wajulikane, khalif tu'raf, kwenda kinyume ili ujulikane. Kuna mwingine hapa amekuja hapa anasema sijui mwanamke akiwa kwenye hedhi anafunga. Unasikia huyu ya, hal hadha ma'qul? Hivi vitu vinaingia hata kiakili vinaingia. Hii yote unaona kama vile huyu labda ni kutafuta umaarufu, anatafuta tu apige haki ili aonekane ya kuwa yeye ni mtu naye pia yupo katika watu wanaotajwa na kadhalika. Kwa hiyo Muadh ibn Jabal alizisema zama kama hizi za kuwa watu, mtu atasoma Qur'ani alafu anaona hajapata wafuasi. Amesimama kwenye Qur'ani na Sunna anaona mbona sipati wafuasi? Mbona hakuna watu? Kwa sababu malengo yake sio mazuri, hana ikhlas kwenye da'wa yake. Atafika anaanzisha kitu kipya ili apate nini? Apate wafuasi. Na ndio maana watu wa haki, watu wa sunna, masalafiyun huwa hawaghuriki na uchache wa watu. Hapana, mtu wa haki hata kama itakuwa ni mtu mmoja anamsikiliza, ni watu wawili, wao hawaghuriki na hilo. Alafu na kitu kingine nitoe tahadhari ya kuwa Waislamu wa Burundi wamekuwa na katabia kwa kumfuata mtu kwa sababu yuko na watu wengi wanaomfuata. Kuna mtu ametahadharishwa, unamwona mtu anaandika kwenye mtandao, unasikia, au mtu amekosolewa, unasikia nyie ni husda zenu tu, kwa sababu sisi watu wa Burundi watu wengi wanampenda, watu wengi wanamfuata. Sasa kufuata na watu wengi, kupendwa na watu wengi ndio dalili ya kwamba uko kwenye haki, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa siku ya kiyama atakuja nabii, siku ya kiyama hana mtu hata huyu hata mmoja ambaye aliyemkubali katika dawa yake ambayo aliifanya. Kwa hiyo tuseme na huyu nabii alikuja na risala ya uongo kutoka kwa Allah. Hatuifati haki bikathrati atba'ihi, kwa wingi wa watu wake. Wingi wa watu ndio tufanye sisi tuione kwa nini ndio haki. Hapana, hata kama atakuwa ni mtu mmoja, basi huyu atakuwa amesimamia haki maadamu jambo lile ndilo ambalo linakwenda sambamba na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha akasema kuwa fa iyyakum wa mabtudia, anatahadharisha sasa na yale ambayo yamezushwa, mambo ya bid'a, anatahadharisha, ole wenu, anatukemea kutokana na mambo ya nini? Ya bid'a. Fa inna mabtudia dalalatun, hakika yale ambayo yaliyozuliwa kwenye dini, mambo ya bid'a ni upotovu. Mtu ukiingia kwenye bid'a unakuwa umeingia kwenye upotovu. Wa uhadhirukum zaighata alhakim, na pia vile vile ninakutahadharisheni na kutahadharisheni na nini? Na kutereza au kukosea kwa mtu ambaye ni msomi, mtu ambaye ni mjuzi. Leo tumekuwa mashabiki kwa mashehe zetu kiasi ambacho na pale ambapo amekosea kama binadamu, maadamu we ni shabiki unakwenda humo humo. Anatahadharisha, ole wewe, tahadharini na kukosea kwa mtu gani? Kwa mtu ambaye ni mjuzi, mtu msomi ambaye amesoma, mashallah, iko na ilmu. Mtu kuwa na ilmu, kuwa shekhe, sio kwamba umekuwa maasumu, hauwezi ukakosea. Wewe ni binadamu, unaweza kufanya nini?
Unaweza ukakosea. Kisha akasema hivi, fa inna ash-shaytana qad yaqulu kalimata ad-dalalati ala lisani al-hakim, hakika shaitani anaweza akapitisha neno la upotovu kwenye ulimi wa msomi. Mtu ambaye ni msomi mwenye hikma, masha Allah, shaitani anaweza akapitisha neno la upotovu kwenye ulimi wake. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana maulama wengi ambao waliotutangulia walikuwa wanazungumza katika maneno yao ya kuwa pindi ambapo kauli yangu itakwenda kinyume na dalili, basi kauli yangu iweke pembeni na ufuate nini? Ufuate dalili. Lakini leo mtu anataka kukufosi ufuate kauli yake hata kama imekwenda kinyume na dalili, lakini maadamu anaona nitampoteza shabiki wangu, inabidi ni force aje hapa hapa kwangu kwenye hii kauli yangu. Allah tuongoze kwenye haki. Kisha akasema waqad yaqulu almunafiqu kalimata haqqin, na munafiki anaweza akazungumza kauli ya nini? Ya haki.